Ndugu mtazamaji, karibu katika mada ya leo ambayo mada ya leo tutaangazia zaidi kuhusu swala la mateso. Wengi wetu tumekuwa tukijiuliza mateso ni nini? Mateso ni kitu gani? Manake unaweza ukakuta watu wengi wanapitia mateso, changamoto mbalimbali na wanashindwa kutambua chanzo halisi ni nini. Hivyo na kuomba leo uweze kupima aina yako ya mateso ama changamoto unazozipata ni kwa sababu zipi. Kwanza tutambue wazi kwamba tuna aina kuu tano za mateso. Mateso aina ya kwanza ni mateso ya adhabu. Mateso ya pili ni mateso ya kupima imani yetu. Aina ya tatu ni mateso ya kuungana na Yesu Kristo mwenyewe. Mateso aina ya nne ni mateso ya utukufu, na mateso aina ya tano ni mateso fumbo, mateso ya fumbo. Mateso ya adhabu ni mateso ya namna gani? Haya ni mateso ambayo mwanadamu anakuwa akiyapitia kama adhabu ya kitu kiovu ambacho amekuwa akikifanya labda katika maisha. Unakuta kuna mwingine anakuwa ni jambazi, muuaji na mambo mengine ya uovu, na Mungu basi anaamua kumlipia uovu huo vivyo hivyo na kupata mateso ya namna hiyo. Mateso ya kupima imani yetu. Haya ni mateso ya namna gani? Mateso ya kupima imani yetu, tunaona Ayubu alipata mateso ya namna hiyo, ni kama kipimo kwa imani yetu sisi kama Wakristo. Haya ni mateso ambayo mwanadamu yanampata ikiwa kwamba imani yake itakuwa ni dhaifu, hawezi kuhimili mateso ya namna hiyo, na hivyo kubaki katika changamoto hiyo hiyo, kushindwa kustahimili mateso ya namna hiyo. Mateso aina ya tatu tumesema ni mateso ya kuungana na Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma katika maandiko matakatifu anasema Yesu mwenyewe alisema kwamba mtu akitaka kuja kwangu na ajikane na auchukue msalaba wake kisha anifuate. Haya ni mateso basi yanayotupata kama njia ama namna ile ya kuungana na Yesu Kristo mwenyewe katika mateso yake. Na aina ya nne ya mateso ni mateso ya utukufu. Ukiangalia katika Injili ya Yohane sura ya 9 ya kwanza hadi ya 3, unaona jinsi Yesu na wanafunzi wake alivyoweza kuwajibu kwamba kuhusu kipofu, kwamba huyu kipofu kwa nini alikuwa ama amezaliwa kuwa ni kipofu? Je, ni dhambi kwa wazazi wake ama dhambi yake mwenyewe? Yesu alijibu, dhambi haikutendwa na mtu yeyote ama kwa wazazi ama yeye mwenyewe, bali ni mateso ya utukufu wa Mungu. Kwa mateso ya namna hiyo yanaweza akakupata binadamu ikiwa ni sehemu tu ya utukufu wa Mungu, ili wewe usigulie na macho ukimwona kipofu uweze kutumia macho yako vizuri kusaidia wengine. Wewe uliye na mikono utumie mikono yako kuweza kusaidia wengine. Wewe uliye na miguu tumia miguu hiyo uliyoko nayo uweze kusaidia wengine. Hivyo basi mateso ya utukufu yatukumbushe sisi sote ya kuwa vyote tulivyopewa na Mungu si kwa matakwa yetu ama si kwa matashi yetu, bali ni Mungu mwenyewe. Na mateso fumbo tunaona ni mateso yasiyoelezeka. Kuna mateso mengine unaweza ukawa unapata, ndugu mtazamaji, ukawa unashangaa mwenyewe kwamba haya ni mateso ya namna gani? Ni mateso fumbo yasiyoweza kuelezeka, si kosa lolote ulilolifanya ama si kupimwa imani ama si kitu kingine chochote kile, bali ni mateso ambayo mwanadamu anayapata. Tunaona mfano Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe, mateso ya Yesu kwa kweli tunashindwa kuyazungumza, ni mateso yasiyoelezeka, ni mateso fumbo. Ukiangalia Yohane sura ya 18, Injili ya Yohane na sura ya 9, utaona mateso ya namna hiyo Yesu anapata ni mateso makali. Of course hatujawahi kuona mateso ya namna ile yanavyoelezwa hata kwa binadamu. Sidhani kama kuna mtu ambaye amekwisha kupata mateso kama ya Yesu mwenyewe. Hivyo ndugu zangu, tunaalikwa basi kupitia mateso tunayoyapata ama changamoto mbalimbali za hapa na pale, inabidi tupime kupitia aina hizi tano za mateso. Hakuna mateso yanayotoka nje ya hapo. Kwa wewe jitafakari kwa umakini, kaa utulie, uangalie kwamba mateso nayopitia ni mateso, je, labda napimwa imani? Je, ama niliweza kufanya uovu wowote kabla ya? So hayo yote inabidi tupime kwayo. Asanteni sana, niwatakie kila la heri.